Ni hatua ya awali kwamba matokeo yale yanaendelea kuchakatwa. Kwa hiyo katika kipindi hicho chote ambacho tulikuwa tunaona kimya, lakini ofisi ya mtakwimu mkuu ilikuwa inaendelea kufanya kazi yake ya kuchakata hizi takwimu, na hivi sasa hivi tayari machapisho yale yameshakuwa tayari, na leo tunakuja kwenye vyombo vya habari ili kuwatambulisha wananchi kwamba kesho kutwa siku ya tarehe 15, siku ya Jumamosi, tutakwenda kuzindua rasmi machapisho hayo. Kwa hiyo naomba sasa nisome hii taarifa rasmi ya serikali. Ndugu wanahabari, kama tunavyofahamu, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekamilisha zoezi la kuhesabu watu kuanzia kutoa matokeo ya idadi ya watu waliohesabiwa usiku wa kuamkia sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Matokeo hayo yalitangazwa rasmi na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, siku ya tarehe 31 mwezi Oktoba mwaka 2022. Katika utekelezaji wa ratiba ya sensa ya watu na makazi, kazi mbalimbali zinaendelea ikiwemo uchambuzi wa taarifa za sensa na kupata takwimu kwa mujibu wa mahitaji yanayohitajika kutokana na masuala yaliyoulizwa wakati wa zoezi la sensa. Ndugu wananchi na ndugu wanahabari, tarehe 15 Aprili ya mwaka huu 2023, siku ya Jumamosi, tutakuwa na uzinduzi wa machapisho ya taarifa za sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 utakaofanyika katika ukumbi wa Dr. Ali Mohamed Shein, Chuo Kikuu cha Taifa SUZA kilichoko Tunguu, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja. Machapisho yatazinduliwa na Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye pia ni mwenyekiti wa Kamati Kuu ya Taifa ya Sensa ya Watu na Makazi, akiwa sambamba na Mheshimiwa Hemedi Suleiman Abdallah, makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar, ambaye yeye ni mwenyekiti mwenza wa Kamati Kuu ya Sensa ya Kitaifa ya Watu na Makazi ya mwaka 2022. Katika uzinduzi huo, viongozi mbalimbali wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, wadau wa maendeleo, taasisi binafsi, wadau wa takwimu nchini na wananchi kwa jumla wamealikwa kushiriki katika uzinduzi huo kuanzia saa 1 kamili asubuhi kushuhudia tukio hili muhimu la uzinduzi wa machapisho ya taarifa za sensa ambazo msingi mkuu wa utungaji wa sera mbalimbali, upangaji wa utekelezaji wa mipango mbalimbali ya maendeleo kwa maslahi mapana ya taifa letu. Ndugu wananchi na ndugu wanahabari, jumla ya machapisho mawili makuu yatazinduliwa kwenye mchanganuo huo wa machapisho manane ndani yake, ambayo ni chapisho la takwimu za mgawanyo wa watu kwa maeneo ya utawala, chapisho la mgawanyo wa watu kwa umri na jinsia. Machapisho hayo taarifa zake zimetolewa na kugawanywa katika makundi matatu ambayo ni taarifa za Tanzania kwa jumla, taarifa za Tanzania bara na Zanzibar. Hatua hii ni muhimu ambayo ni mafanikio makubwa kwa wataalamu wetu waliofanya kazi kwa umakini mkubwa kwa kuzikushanya na kuzichakata taarifa hizi na kwa takwimu bora na sahihi kwa matumizi ya wadau mbalimbali katika sekta za elimu na katika sekta za maendeleo. Ndugu wananchi na ndugu wanahabari, umuhimu mkubwa wa takwimu zilizopatikana katika sensa ya watu na makazi ni pamoja na kutumiwa katika kutunga sera, mipango ya bajeti kwa kila sekta kwa lengo la kupanga mipango ya maendeleo. Matumizi ya takwimu za sensa ya watu na makazi yatasaidia sana katika usambazaji na uimarishaji wa huduma mbalimbali za kiuchumi na kijamii, biashara na uwekezaji. Hivyo, tuna wajibu mkubwa sana wa kuhakikisha tunakuwa na takwimu za sensa kama dira na mwongozo na kutuongoza vyema katika utekelezaji wa mahitaji hayo ya msingi kwa wananchi wetu wa Tanzania. C.
Pamoja na matumizi mengine ya takwimu za sensa, pia zitatumika kuwawezesha na kutunga na kufanya mapitio ya sera na kupanga mipango ya maendeleo ya utawala, pamoja na kufanya uchambuzi za kitaalamu katika nyanja mbalimbali za kufanya maamuzi ambayo yatawezesha sera za kijamii na kiuchumi kwa endelevu na zinazoboresha ustawi wa watu wetu. Ndugu wananchi na ndugu wanahabari, napenda nichukue fursa hii kwa niaba ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kutoa shukrani zetu za dhati kwa wananchi wote kwa mashirikiano makubwa waliotoa wakati wote wa kipindi cha sensa na kushiriki kikamilifu kuhesabiwa, ambapo mafanikio yake ni kuwa na takwimu bora na sahihi zinazohitajika katika kupanga mipango ya maendeleo kwa kipindi cha miaka 10 hadi kufikia sensa nyingine ya mwaka 2032. Ndugu wananchi na ndugu wanahabari, mwisho kabisa napenda kuchukua fursa hii kuwaalika wadau wote, wadau mbalimbali, wanahabari na wananchi kwa jumla kushiriki kwa wingi katika uzinduzi huu hiyo siku ya tarehe 15, siku ya Jumamosi, saa 1 kamili asubuhi pale Tunguu katika ukumbi wa Suza. Asanteni sana kwa kuweza kunisikiliza. Shukran.